Jina naitwa Jacinta Wanjiku Kabiru, mamaye mzazi wa Benedict Kabiru.
Ni yangu ni kijana mdogo, mimi ni single mother. He is the only hope for my family. Sina chochote kingine isipokuwa yeye. Ako na ndugu yake mdogo, yeye ndiye tegemeo letu. Yeye ndiye tegemeo letu, tegemeo ya familia, tegemeo ya kila mtu kwa hii familia. Ni familia ndogo. Sasa serikali, mi nataka kijana yangu na nipewe ripoti haraka iwezekanavyo. Tangu jana usiku ndio nilipata the first report ati kijana yangu ameaga. Na shida tu, kila mtu anatuma, mwingine anatuma akichapwa, mwingine anatuma amekatakatwa. Sasa hiyo ni mambo yenye inaudhi familia yetu. Ni familia ndogo, ni familia ya haina baba, haina mama, ni familia yenye ni hoe hae tu. Sasa mi naomba wenye wanatumia mitandao tafadhali waache kueneza venye Kabiru amekufa. Kabiru ako hai na Kabiru ataishi na Kabiru ataendelea. Sasa serikali, nataka mtoto yangu.
Ma'am, Kafiru alienda lini Haiti?
Kabiru alienda Haiti mwaka jana tarehe 15 Julai. Ndiyo alienda.
Na.
Maneno yangu na yeye ya mwisho ilikuwa ako karibu kumaliza sasa. Akaniambia, "Mom, I have a lot of plan for you, nakuja I settle you, nakuja nikuweke nikusettle, ninakuja." Sasa nimemaliza sasa miezi 8 imeisha, iliisha 15th. Sasa nimebakisha 4 months only. Sasa na hapo ndio aliniambia sasa ametolewa town, amepelekwa na huko sasa kwa kijiji mahali kuna kuzwa mchele. Sasa tukaachana hivyo. Na tukaachana unipe 4 days kwa sababu nitakuwa naenda kazi usiku. Sasa hatutaweza kuongea kwa sababu akienda kazi usiku labda tuongee mimi mchana, na mimi kuongea na yeye mchana siwezi kulingana na ile kibarua nafanya. Sasa mimi akiwa kazi mchana ndio tunaongea kwa sababu ni usiku. Sasa unaona, akaniambia sasa ilikuwa Saturday, sasa nisimuongeleshe hiyo Saturday usiku na Sunday na Monday na Tuesday, nimuongeleshe Wednesday. Yesterday hata nilikuwa nimemwandikia ka message morning, nikianza tu na morning, sasa anarudisha. Commander sub county commander wa AP alikuwa hapa jana, wakakuja na maofisa wengine watatu, wakakuja na OCPD wa Kerwa Police Station na wakakuja na askari mwingine. So maofisa wote walikuwa sita, wakakuja na sub chief, as chief na mtu ya nyumba kumi. Wote walikuja jana asubuhi kuleta ripoti Kabiru amepotea, lakini hawajaleta ripoti Kabiru amekufa. Kabiru amepotea, they were ambushed, akapotea. Wakati walirudi yeye ndiye ajarudi. Ombi langu, any operation ile kitu wamepata, let them tell us immediately, wasituwekee. Hata ndio nimeambia ofisa hiyo ile kitu iko tuambiwe, kama wamempata tuambiwe, kama wamempata ako mgonjwa tuambiwe, lakini wasituweke ati sasa wagoje. Hapana, let us know immediately. Kwa sababu sasa hii maneno ya kukaa hanging inaudhi roho na inaudhi na inaharibu mambo mengi.
Mi ndio bibi ya Kabiru. Tumekaa na yeye miaka sasa ni 10. Tumeoana since 2016 akianza kazi yake sasa. Mwisho nimeongea na yeye Tuesday usiku, tukiongea tu story ya nyumbani, ile tu ya nyumbani kuniambia ako poa nini nini. Hatukuwa na story mingi ya kuniambia tu ako poa, kazi anaendelea vizuri. Tuesday saa 4 ya usiku. Juu vile tumeambiwa bado haijajulikana, juu wanatuambia alitoroka hiyo time yenye wameambushiwa, sasa nikaa amejificha mahali. Sasa hapo unaona tumepewa matumaini, naweza muona, najua nikaa ako hai, nina matumaini. Shughulikie hiyo maneno, wasitukalishe sana, washughulikie tu haraka haraka, ndio watuambie tujue ni nini inaendelea, juu bado tuko tu magizani, hatujajua vizuri.
Hazijathibitishwa, na kama ulivyotueleza ni habari ambazo umesikia. Tueleze ni kipi ambacho kimekuwa kikijiri kuanzia jana mpaka leo. Huyu anaitwa Kafiro na huyu anaitwa K Kafiro. Ala. Okay.
Reke ndĩmwĩre ndagatuhũrire.
Ĩĩ kĩrĩa nginya ũrie kĩũria kĩu na nĩndakĩũria.
Kana nĩakuĩte?
Ĩĩ nĩtwagire social media.
Sasa tukiwa watatu na wabibi wanne, sasa we are five. Tushikane. So it usually give me hope. Kila mtu ananiambia everybody wote, hata my brother, my sister ameniambia, Mungu amemwambia
Kũu mũciĩ
Niĩ ndĩ mũciĩ, ona ndinathiĩ gũtuĩkire gwa kũgĩa ageni ũguo, nĩwamenya andũ ũrĩa mekĩrĩte mitandao-inĩ maũndũ moru. Rĩu ona ndinahota gũthiĩ, ndĩ mũciĩ. Ĩĩ nĩtwaria nao. Rĩu ona me gũkũ ciothe niĩ ndiũĩ kũrĩa marutire ũhoro, maranjĩra atĩ marutire atĩ mitandao-inĩ. Ndakwĩra. It is. Sasa wewe kulingana na wewe, is it okay? Akaniambia, mama, hii kazi ni ya kujitolea na hakuna mahali unaweza kuwa ati utakufa. Sasa mimi nitaenda because yake mimi hata yake mimi hata.
Kwa majina naitwa Miriam Watima. Mimi ndio bibi ya Kabiru. Tumekaa naye miaka sasa ni 10. Tumeoana since 2016.